Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo Baba yetu umetutunza, umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza tena Jumatano ya leo kutupa nafasi nyingine ya kwamba Bwana tukakutumikie. Mungu wetu tunakushukuru sana, rehema na neema zina wewe Bwana tangu zamani, sasa na hata milele. Baba wa rehema, ninakutukuza kwa jinsi ambavyo jeshi lako la malaika watakatifu lilikuwa limetuatamia na umetupa neema yako ya wokovu asubuhi ya leo, umetupa neema yako ya uzima, umetupa neema ya afya. Tunakushukuru. Huenda kile kikaja usiku, lakini siku zote asubuhi Bwana wewe huwa unaleta furaha kutoka mbinguni. Na hivyo tunakushukuru kwa neema hii. Na ninaomba Roho Mtakatifu kanene nasi neno lako la kinabii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Isaya 1:21 na kuendelea anasema, tazama jinsi ambavyo mji uliokuwa mwaminifu umekuwa kahaba. Mwanzoni ulikuwa umejaa unyofu, haki ilikuwa inakaa ndani yake, lakini sasa ni wauaji. Fedha yenu imekuwa takataka, divai yenu nzuri imechanganywa na maji. Watawala wenu ni waasi, rafiki wa wezi, wote wanapenda rushwa na kukimbilia hongo, hawatetei yatima, shauri la mjane haliletwi mbele yao likasikilizwa. Kwa hiyo Bwana mwenye nguvu, Mungu wa Israeli asema, lo, nitajipatia faraja kutoka kwa adui zangu na kujilipiza kisasi juu ya watesi wangu. Nitauelekeza mkono wangu dhidi yenu, nitawasafisha takataka yenu yote na kuondolea unajisi wenu wote. Nitawarudishieni waamuzi wenu kama ilivyokuwa siku za zamani, na washauri wenu kama ilivyokuwa mwanzoni. Baadaye utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu amenipa ujumbe huu nikanene nawe kwa habari ya maandalizi ya kumtumikia Mungu katika mwaka 2023, kama Bwana akitupa neema ya kwenda kumtumikia. Ni shauku ya moyo wangu kwamba twende tukamtumikie Mungu kwa uaminifu, tusifanane na kanisa hili la Israeli katika nyakati zao. Katika nyakati za utumishi wa nabii Isaya miaka hiyo juu ya Israeli, alikutana na wakati mgumu sana kusema maneno ya Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli ambao walikuwa wamemwasi Mungu. Wana wa Israeli ambao walionywa sana kwa habari ya kutokumwacha Mungu, lakini hawakuweza kusikia. Na Mungu alimtumia mtumishi wake Nabii Isaya miaka ya 740 kabla ya Kristo kuzaliwa kuwaonya wana wa Israeli kutokana na mwenendo wao waliokuwa nao katika nyakati zile. Na Mungu alitabiri kupitia vinywa vya nabii wake Isaya, Amosi, Hosea na Mika kwa habari ya namna ambavyo wangeweza kupelekwa kuwa mateka, na ndivyo ilivyokuwa kwa sababu ya jinsi ambavyo hawakuwa wakitaka kusikiliza unabii ambao Mungu alikuwa anazungumza nao. Kitu cha msingi sana ambacho ninataka kusema leo ni kwamba Mungu atuepushe tusije tukamwasi Bwana, tusije tukamwacha Mungu anapotupa neema ya kwenda kumtumikia, kama ambavyo anasema Nabii Isaya juu ya Israeli kwamba Israeli ulikuwa ni mji uliokuwa mwaminifu, lakini sasa umekuwa kahaba. Anapozungumza kwa habari ya ukahaba, hazungumzi kwa ukahaba ambao tuna ufahamu wa kimwili, bali ni ukahaba wa kiroho. Mtu anapoiabudu miungu tofauti na Mungu aliye hai, hiyo dhambi inaitwa ni dhambi ya ukahaba au dhambi ya uzinzi.
Na of course wakati mwingine unaposoma Biblia, unaposikia habari ya uzinzi na uasherati, usiwe mwepesi kuhukumu, ujue unazungumza uzinzi na uasherati wa aina gani. Kuna uzinzi na uasherati wa kimwili na kuna uzinzi na uasherati wa kiroho. Lakini uzinzi unaozungumzwa hapa ni uzinzi wa kiroho. Mtu anapoabudu miungu mingine nje ya Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi, huo unaitwa ni zinaa. Hiyo ni dhambi ya uzinzi au dhambi ya uasherati. Anasema ulikuwa ni mji mzuri, mji mwaminifu, lakini sasa umekuwa kahaba. Na tunapozungumza habari ya kuabudu miungu mingine, watu wengine wanafikiri kwa habari ya namna nyingine, lakini tunapozungumza habari ya kuabudu miungu mingine, kitu chochote kinaposimama badala ya Mungu, tayari huyo ni Mungu. Inawezekana kazi yako, mali zako, fedha zako na vitu kadha wa kadha huwa vinageuka kuwa miungu, vinageuka kuwa sanamu. Inapozungumza sanamu kwenye Biblia, watu wengi wanafikiria ni jitu fulani limechongwa na kubandikwa pale na kuabudia. Sio kweli. Unaweza ukawa na sanamu imo ndani ya moyo wako, imo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuna uzinzi na uasherati mwingi tu ambao unafanyika wa kiroho katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Inawezekana kabisa ikawa ni tofauti na nyakati za zamani, lakini Mungu anaonya kwa habari ya namna ambavyo hatupaswi kumwacha Mungu na kugeukia miungu mingine. Hatupaswi kuwa watu ambao tunakuwa makahaba katika wokovu kwa kushindwa kumwabudu Mungu aliye hai na kukimbilia miungu mingine na kuwa na misanamu mingine na kuwa waasi mbele za Mungu. Lakini tuombe neema ya Mungu kwamba Mungu aweze kutusaidia tukamtumikia kwa uaminifu. Israeli inaonywa kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanaiabudu miungu mingine, lakini walifika mbali sana na Mungu akachukizwa nao. Akasema hata sadaka zenu kwangu ni kama takataka, hata divai yenu sasa inakuwa kama imechanganyika na maji. Mmekuwa watu waasi, wajane hawatetewi, wakileta mashauri hayasikilizwi. Kulikuwa na uonevu mkubwa katikati ya jamii ya Kiisraeli. Kwa hiyo akawatabiria, akawaambia Israeli, muwe macho na nitajilipiza kisasi. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wengi mwaka 2022 kwa sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu ya kutokumwabudu Mungu wa kweli, Mungu aliachilia mapigo juu yao na akajilipiza kisasi juu yao. Si unajua kisasi ni juu ya Bwana, eh? Kisasi ni juu ya Bwana. Tunapomwacha Mungu, Mungu huinua mkono wake kuuelekeza juu yetu na kututanika viboko vya kutosha kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu, ni Mungu wa rehema. Angalia, pamoja na yote hayo, lakini bado Mungu anawaambia Israeli kwamba nitawarudisheni, niko tayari hata kuwarudisheni waamuzi wenu kama ilivyokuwa siku za zamani, tawarudisheni washauri wenu kwenye jamii, kwenye kanisa. Lazima Mungu atusaidie, wawepo washauri, wawepo waamuzi, wawepo viongozi wa kuturudisha, kutusemesha neno la Mungu, kuturudisha katika mstari ili tusije tukapotea. Na anasema mwisho mtaitwa mji wenye haki, mji mwaminifu. Roho Mtakatifu atusaidie mpendwa mwana wa Mungu, tunapoendelea kusonga mbele kulitumikia kusudi la Mungu, especially tunapomalizia kabisa mwaka huu wa 2022 kwa neema ya Mungu. Mungu atupe neema ya kuvuka salama, tukamtumikie Mungu kwa uaminifu, wala tusikengeuke na kurudi nyuma na kuanza kuiabudu miungu mingine, lakini tukaendelea kusimama katika haki na kumtumikia huyu Mungu, kwa sababu Mungu atatupa neema ya kuendelea kumjua yeye kwa kina, kimo na mapana na marefu, na hivyo tutaendelea kukaa katika kusudi la Mungu. Ninakuombea neema ya Mungu kuvuka mwaka 2022 katika jina la Yesu Kristo, ukamalize mwaka huu. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mungu akupe neema kumaliza mwisho wa mwaka 2022 kwa neema na kwa ushindi mkuu. Twende tukamtumikia Mungu kwa uaminifu, wala tusije tukamwasi Mungu na sisi tukawa makahaba wa kiroho. Baba, ninakubariki Jumatano ya leo, ninainua mikononi mwako kwa ajili ya mtoto wako huyu baba na mama huyo. Baba, ninawainua mikononi mwako, walinde, watunze, wafadhili, wajalie neema ya kuwa na baraka katika siku hii ya leo, Jumatano leo, na tupe neema Mungu ya kumaliza mwaka huu kwa neema yako sawasawa na mapenzi yako Mungu. Na Baba, ninakubariki na kukutukuza kwa sababu ya neema yako ambayo iko pamoja nasi hata leo tena kutusaidia Mungu katika kuingia na kutoka kwetu. Tufadhili Mungu, tuepushe na mabalaa. Asante kwa neema yako, kwa jinsi ambavyo unaendelea kutujalia neema kuingia na kutoka katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu arehemu akubariki. Uwe na Jumatano yenye baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.